Nchi nzima. Kwa hiyo nasimama hapa kutoka Korogwe kusema zoezi hili liendelee kule ambako hawajafikiwa. Lazima kila Mtanzania afikiwe awe na anwani yake. Na hapa nataka kusema jambo, na hili ni kwa nchi nzima. Tunapokwenda, na hii kuanzia leo, ukienda kwenye ofisi ya serikali kupata huduma, anwani ya makazi unapotoka ni taarifa ya muhimu kuwa nayo, kwa sababu kwenye serikali tutaihitaji. Ukija, ninaitwa Nape, nakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani, ziwe ni taarifa za muhimu ili tuendelee kukuhudumia kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Na niwaombe watendaji mbalimbali kwenye ofisi za serikali tuanze kuzitumia hizi taarifa ili zitusaidie kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo yetu. Kwa hiyo zoezi liendelee hata kwenye maeneo ambayo bado hatujawafikia. Inawezekana tulikisia, pengine hatukuona kama kuna maeneo au wengine wameruka, kwa sababu tumetuma vijana kufanya kazi. Vijana wengi hawa, sio wote watakuwa na uzalendo huo wa kukusanya kila kitu. Kwa hiyo kama kuna mtu ameacha, nataka kutoa wito kwa nchi nzima, tuhakikishe kila mmoja anapata anwani binafsi, ili utakapokwenda kupewa huduma uwe nayo. Lakini kuna maeneo ambayo tumekamilisha uwekaji wa kila kitu na kuna migogoro ya hapa na pale, tunabishana juu ya majina ya mitaa yetu. Nataka kuwaomba, nilisema juzi Karatu na hapa nataka kurudia, kama kuna ubishani wa namna yoyote, tusichukue hatua mkononi. Miundombinu hii ya anwani za makazi imetugharimu sana, lakini ni agizo la Rais. Huwezi kwenda kuhujumu agizo la Rais tukakuacha. Kama hukubaliani na jina la mtaa wako, shawishi wenzako kwenye mtaa, muandike malalamiko. Tunao utaratibu wa kufuata, tunaweza kuja kusikiliza, kwa sababu yako maeneo inawezekana mtu ameamua kujipa jina la mtaa mwenyewe, halafu ikatuletea mgogoro. Tunachotaka, huu muundombinu ni wa wananchi. Hata mwongozo unasema jina la mtaa litakubaliwa na wananchi, lakini yako maeneo ambayo pengine utaratibu huo unakiukwa. Ukikiukwa, tufuate utaratibu wa kukata rufaa, tutarekebisha.